Na huku hostel kuna sheria ambazo hazituruhusu kulala na mtu ambaye hahusiki katika ile program ya hostel.
Umesema ukiwa hostel kunaweza kuwa kuna changamoto za hapa na pale. Changamoto zipi ambazo wewe uliona hostel zinaweza zikakuzuia wewe kufanya mishe zako kama ukae ghetto?
Changamoto namba moja, kwanza kama nilivyokuambia haya masuala ya kiutu uzima, pia najitegemea na
Masuala ya kiutu uzima ni yapi hayo?
Lazima niwe private, unajua nimechumbia. Kwa huwezi ukawa una mchumba afu inakuwa sio kweli, inakuwa I make sense. Kwa pia nimechumbia, huwa natembelewa na marafiki zangu na nini. Na huku hostel kuna sheria ambazo hazituruhusu kulala na mtu ambaye hahusiki katika ile program ya hostel.
Naam.
Haturuhusiwi kulala chumba kimoja na mtu ambaye hayupo katika ile program ya hostel. Yaani kwamba kuna limited number, kwamba kila chumba kimoja bila watu wanne. So haruhusiwi mtu mwingine kuzidi. Na hiyo ni elimu ambayo watu wengi hatujui. Unakuta watu wanazidi kule na nini. Kwa masuala kama hayo kwangu yanakuwa ni issue ambayo inanifanya nijitegemee.